Hey, niambie baba.
Fresh kama kawaida.
Kama kaa. Swali kama
Da, mwanangu afadhali nimekuona ndugu yangu. Kwa sababu nimekutafuta. Unajua nimekutafuta. Huu mguu kwako wewe mwanangu. Unajua nimepita ofisini kwako mwanangu, umefungwa, sijakuona mtu yoyote.
usiniambie. Yeah.
Lakini nikasema bora nipite njia hii angalau nitakuona, lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa mwanangu nimekuona.
Kama Mungu mzee. Yeah.
Sasa mwanangu, nina shida na wewe sana na nataka niongee na wewe mambo mengi. Ila sasa naona maeneo haya sio mazuri mazuri, ila nataka tukae sehemu ambayo tuongee mimi na wewe mwanangu.
Basi haina shida mwanangu.
Sawa.
Poa.
Lakini vipi mwanangu harakati? Kusema kweli ndugu yangu, nina tatizo.
Tatizo gani tena mzee?
Mimi nina mwanamke nampenda. Tena nampenda haswa. Naye ananipenda sana. Lakini kibaya, nyumbani yule mwanamke hawamtaki.
Ndio.
Wanataka kunichagulia mwanamke ambao wanamtaka wao. Na mimi kiukweli yule mwanamke nampenda sana sana katika moyo wangu, nampenda sana. Na kitu ambacho nakiwaza mimi hapa katikati, kati ya dada na tukio ambalo nimeliona mimi nikiwa na rafiki yangu, tukiwa tuna katika maongezi, linanichanganya sana kichwa changu. Na kitu ambacho nakihisi
Ndio.
hapo mbeleni nitakuwa na matatizo makubwa sana.
Sasa ndugu yangu, niseme kwamba wewe unafahamu kwamba hizi ni mambo ya kisheria, na pia ni kwamba sheria siku zote inahitaji uthibitisho ili kuweza kupata sapoti ya kisheria. Labda niseme kwamba jaribu kutafuta kwanza uthibitisho wa kuweza kumfanya mtu kuweza kumthibitishia hili jambo, na then mimi niweze kuliingilia kati, niweze kukusaidia wewe. Labda msaada wangu kutoka kwangu mimi, labda kuna namna nyingine ya tofauti tofauti na masuala haya ya kisheria, unless labda naweza nikakusaidia wewe kama rafiki na tukafanya kitu, lakini kwenye upande huu bado sijaona katika maelezo yako bado hujajitosheleza kifupi.
Asili kumbe ni tatizo kubwa sana, kwa sababu umeshindwa kunielewa jinsi nilivyoongea, basi ni tatizo kubwa sana kwangu. Yaani ni rafiki yangu, cha pili ni mwanasheria. Kweli ni tatizo kubwa sana. Acha nijipange tu kwa vingine, lakini hivi.
Vipi, shikamoo.
Shikamoo nini? Sema shida yako.
Nijibu basi salamu yangu kwanza.
Salamu nini? Sema shida yako, umefuata nini?
Nimekuja kusuka.
Sina nafasi, si unaona kuna mtu namsuka.
Namsubiri ukimaliza kumsuka wewe na mimi nitamsuka.
Nikimaliza huyu umemwona mwingine huyu. Kwa hiyo sina nafasi, unaweza ukaenda.
Kwa hiyo hivi kuja kote nyumbani kule bado tu hatujazoeana.
Kwani mbona unakuwa somo elewa? Nimekwambia sina nafasi, unaweza ukaenda.
Kwani vipi huyo dada anayekuja hapa?
Yule si anajipendekeza kwa kakaangu. Kakaangu yeye mtaki anajipendekeza, ni mwanamke simpendi yule. Hey. Yaani ajui tu.
Hasa anajipendekeza kitu gani na yeye?
Yaani simpendi mwanamke yule. Unajua simpendi, yani kanifika hapa, kanikinai. Yaani na wewe leo kaniletea nuksi, nyie ndio mtakuwa wateja mwisho nikimaliza nafunga.
Kazi anayo.
Okay.
Na
Nimesikia habari zako nyingi sana mtaani, watu wanazungumza kuhusu wewe, wanasema kwamba wewe ni msanii.
yeah.
Ni kweli ni msanii?
Yeah, mi ni msanii wa Bongo Flava na jina langu vile vile ni Grey Kiss.
Oh.
Yeah, ambayo yani hata ukitafuta kwenye YouTube unaweza kupata hivyo. Umeona?
Basi mimi nilikuwa siamini, maana sikusikia nyimbo yako hata moja, rafiki yangu.
Mbona mtaani ishasambaa kinoma sana, yani kila mtu yani anajua sasa Grey Kiss ni mtu fulani anafanya vitu fulani, muziki yani bora fresh.
Mimi nitaka kuja kuthibitisha kama kweli wewe ni msanii, maana hata nami pia nilikuwa napenda sana kwa msanii.
Kweli haina shida, yote yanawezekana. Na nyimbo nimefanya nyimbo nyingi sana, japo sasa hivi ambazo ziko kwenye mitandao kuna Kibogoyo ambayo hiyo ndo nimeanza nayo ya, kwenye YouTube ukifuata kule kwa jina hilo utapata. Umeona? Alafu vile vile nina project nyingine mpya ambayo nataka nije nifanye hiyo project moto, yani moto sana.
Ah.
Najua watu yani mtaenjoy sana, yani mashabiki wote. Najua hiyo nyimbo japo inazungumzia nini? Mapenzi. Lakini inazungumzia mapenzi pale anapokuwa naanza, yanakuwa yani yanavutia sana, yani kila mtu anatamani amuone mwenzia kipindi ambapo hayuko karibu naye. Umeona? Kwa hiyo hiyo nyimbo nimeipenda sana hata mimi mwenyewe. Kozi hata comment ninazosikiza kwa mashabiki wengine na yani hata mwenyewe zinanitia moyo, umeona? Kwa hiyo ngoma hata nikiwa naimba hata bila beat, hata mwenyewe najisikia raha na relax. Unatamani kusikia hata kidogo nikupe ladha.
Yeah, ningependa kusikia hata nyimbo yako moja ukiniimbia.
Yeah. Maana eke yangu wengine wanaita mzee wa ladha. Mzee wa ladha baby. Sasa
Niimbie basi hata nyimbo yako moja tu.
ngoja nishushie kwanza fu. Unaona?
Yeah.
Ngoja nikupe ladha ambayo kwenye hiyo nyimbo kama nilivyokuelekeza. Sema kuna nitaimba kipande kimoja, mistari kama minne kidogo, unajua nisimalize uhondo. Nasema hivi.
Sijuti surprise nilizokupa nice kuwa huru na usiku kwichikwichi nilivyokukisi baby msululu.
Sijuti surprise.
Yeah, yeah, yeah. Hey, kuwa huru.
Da, Ese Gray unaimba vizuri sana.
Au vipi?
Da, nimependa.
Yeah.
Lakini Gray, muziki kwako ni nini?
Now, muziki nafanya ili na mimi niweze kufika level za juu, level za mbali kama wasanii wengine wakubwa wanaofanya muziki mzuri. Umeona? Na mimi nataka nifanye muziki mzuri ambao utamfurahisha kila mtu. Yaani ikiwezekana hata watoto waimbe nyimbo zangu. Vile vile nahitaji yani muziki uwe yani unibadilishe maisha yangu. Yani niwe na pesa, yani pesa za kukizi mahitaji yangu. Vile vile hata kusaidia wale ambao hawajiwezi, umeona? Kwa hiyo wanasema kidogo nagawana na ndugu zako. Kwa hiyo mimi kama unavyojua msanii ni mtu wa watu wote, umeona? Mimi Gray ni mtu wa watu wote. Yaani ndio maana naimba muziki kwa ajili ya watu wote, siimbi muziki kwa ajili ya mtu fulani.
Nimefurahi kusikia hivyo. Naomba niwe karibu yako.
Kivipi?
Yaani niwe sehemu ya muziki wako, naweza nikausapoti kivyovyote vile.
Okay. Karibu sana. Na mimi najisikia amani sana ninavyoona mtu anajitokeza kusupport kazi zangu. Na nakuwa yani ni sehemu ya proud, yani naona fresh sana.
Sijali, tutasaidiana tu.
Hongera sana kama ni poa.
Ale.
Karibu mwenyekiti.
Nala jambo.
Oh.
Nala jambo.
Jambo.
Grey Kiss.
Naam.
Kikao hiki ni kile ambacho uliniomba ama kina mambo mengine?
Kikao hiki ni kile kile. Huyu dada amesikiza taarifa zangu kwenye mitandao na watu wanavyokuwa wananizungumzia Gray Kiss, na alikuwa hajawahi kuniona, kwa hiyo amekuja sehemu hii ili kukutana na mimi, na imekuwa kama bahati yani.
Kwa hiyo hakuna tatizo tukiyazungumza ya kwetu na yeye akiwepo.
Haina tatizo, maana lengo ni moja.
Nataka kuzungumzia kuhusu shughuli zako toka tulivyokupokea na kuanza kufanya kazi na wewe, manake kipaji peke yake hakitoshi kama hakuna bidii. Bidii peke yake haitoshi kama hakuna connection. Toka tulivyoanza na Kibogoyo, wimbo wa Kibogoyo umefanya vizuri sana katika media mbalimbali na watu wameupokea. Lakini tatizo kubwa kwa wasanii wengi, hakuna utofauti. Yaani ni watu ambao wanaoenda kuimba vitu ambavyo haviishi sana. Sasa wazo langu sasa ujikite katika kutengeneza jumbe ama ujumbe, message inayoenda kuishi, inayoenda kukaa muda mrefu na watu wakaenda kuielewa. Ni jambo jema kama unakwenda na matukio, kwa sababu kuna wakati ya huzuni, kuna wakati za furaha. Sasa taifa linapita kwenye huzuni.
Ndio.
Na wewe umeshiriki vipi ama mchango wako ni ukoje? Mawazo yako umeyawekaje? Una kitu chochote? Tukiacha hizi project tunataka kuzifanya, twende na hii haraka.
Hiyo haina shida, nyimbo inaenda hivi, nitaimba chorus.
Tanzania, Tanzania tunakulilia. Tanzania, Tanzania, Watanzania, oh, tunakulilia.
Gray Kiss,
Naam, naam.
Umeimba na wimbo mzuri sana, ni kitu kizuri sana hasa katika kipindi hiki cha kumwenzi kwa vitendo Dr. John Pombe Magufuli. Amekwenda lakini ameacha mengi sana. Ukiacha haya, tuna project tutaka kuifanya.
Ndio.
Sasa tuunganishe na hii kuanzia audio mpaka video. Na ule mwingine unaitwaje?
Kuwa huru.
Ni kuwa huru.
Ya, yani usijibane bana, usijimi, yani sababu.
Sasa ambapo crew nzima iko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya katika level nzuri na unaenda katika media zote.
Ya, yani
Ila nilisikia kwako ndio kulikuwa kuna tatizo.
ile tatizo gani?
Niliambiwa masuala ya mchumba, mpenzi, kwamba kuna au ndio huyu.
Ah, hapana. Hizo ni propaganda.
Huyu. Isije kama umenisurprise leo.
Kama nilivyokuambia awali, huyu hapa amekuja baada ya kusikia kuna msanii anaitwa Gray Kiss, baada ya kusikia na kazi zangu zinavyofanya vizuri ndo akaja ili akutane na mimi.
Jambo kubwa na la muhimu, muwe makini. Safari za mafanikio zinahitaji umakini, zinahitaji kuchagua watu wa kwenda nao katika safari.
Vipi sasa?
Vipi nini?
Unavaa nguo hizo tena?
Kwani siku zote navaaje?
Liza, watu kuvaa mavazi ya heshima sasa hivi. Sio tena kuvaa mavazi kama hayo.
Nikuulize swali kitu.
Niambie.
Mara ya kwanza nilikuwa nakuja nyumbani kwenu. Tunashinda, tunapika, tunafanya yani kila kitu. Nakuja na mavazi yangu kama hivi nilivyo. Au nilikuwa navaa mavazi gani kwa mfano?
Sawa, lakini maisha yanabadilika. Lazima tubadilike step by step. Umeona?
Kwa nini usinielekeze unifokee?
Mimi sijakufokia, ndio maana nimekuita hapa na tuongee mimi na wewe. Nikikufokia ningekuita baba ningekuongea. Lakini mimi nakwambia kweli.
Kwanza unanikosea sana. Mwanzo nilikuwa nafika nyumbani kwenu. Kuna kipindi ikafika tunakutana nje na nyumbani kwenu. Leo hii unanivuta hivi kichochoroni, tunaelekea wapi? Hii safari ilikuwa inaendea, yani inaenda wapi na sasa hivi tunaelekea sehemu gani? Maana njia tayari tushapotea.
Mambo yanabadilika. Zama zinabadilika. Sasa hivi unajua tushakuwa watu wazima. Sio tena kuvaa nguo ambazo za tofauti au mimi nishushe katakei. Wewe mwenyewe ukiona unaona kabisa huyu sio mtu sahihi. Na wewe sio kuvaa tena vimini kama hivyo. Lazima uvae vitu ambavyo style, mtu akipita akasema kweli huyu ni mwanamke mwenye style. Dada yangu akikuona
Si ndio unielekeze sasa, sio mpaka mimi ndio ulivyonikuta hivi tangia mwanzo. Afu leo hii unanivuta uchochoroni. Mwisho wa siku ukikutana na mimi huko mtaani kwenyewe unanikimbia, unapita huku unapita huku.
hamna Liza. Unajua mimi nakupenda sana. Ndio maana nakwambia hivyo ujirekebishe kidogo tu, yani kidogo tu, kidogo tu. Imagine nikupeleke nyumbani, maana nyumbani akikuona kama hiyo, akikuona hivi kichochoroni kama hivi afu umevaa nguo hizi, watanifikiria vibaya.
Kichochoroni si umeleta wewe.
Vipi ndugu yangu, kwema?
Kwema bwana, kwema, lakini sasa ulivyotokezea tokezea huko hujaona kitu chochote kimepita cha tofauti?
Lakini isiwe kama ya siku ile, maana
Hamna bwana, haiwezekani, haiwezekani kwa sababu haiwezekani, hapana, hapana. Ni mawenge tu, unajua kali nini, si unajua?
Shem vipi?
Kwema mambo.
Safi. Lakini mbona vichochoroni?
Si unajua tena kuna new tunapumzika pumzika na shemeji yako, tunabadilishana mawazo moja mbili tatu, tufanye hiki tupunguze hiki. Si unajua tena tunapo nyakati nzuri sana, nafasi kubwa sana ya kufanya mbele ya safari.
Yaani unapumzika kivipi? Unachobadilisha na mawazo hapa kitu gani? Umwambie tu mwenzako